Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia.
Na mtazamaji wa PMTV, bado tupo hapa visiwani Zanzibar. Ilikuwa ni mechi ya hisani ya Feisal Salum na wachezaji wengine, lakini nimekutana na mchambuzi nguli kweli kweli Wilson Oruma, MZEE wa JAMBIA, wanamuita wachai wachawi. Hai kaka shwari.
Wachawi. Hi.
Hai. Vipi kaka, kwema?
Mambo ko fresh.
Safi kabisa, niko vizuri. Naona ulikuja kupata burudani ya soka hapa.
Hey, of course shughuli ya kijana wangu na niko hapa.
Uko hapa, hebu tupe tathmini yako kwenye hiki ambacho kimeanzishwa na kijana wako Feisal Salum, lakini pia ni mechi ambayo imekutanisha wachezaji tofauti tofauti, wengine wakicheza nje.
Yeah.
Tumemwona Simon Msuva hapa. Hebu tupe tathmini yako kwenye hiki ambacho kimeanzishwa na Feisal.
Of course ni jambo kubwa. Ni kitu kikubwa. Ukiangalia umati ambao umejitokeza leo hapa kwenye kiwanja cha Mao, that's when unaweza kujua hili jambo ni la ukubwa kiasi gani. So unapomshuhudia mchezaji mkubwa kama Feisal anafanya jambo kubwa la ukubwa huu, kusema kweli ni kitu ambacho kinavutia na kuona wachezaji wetu wanazidi kutanuka mawazo, wanaweza kufikiria vitu vingine tofauti na wao kuwa kwenye shughuli za kucheza kila siku. Yeah.
Sawa sawa. Umekuwa ukimwandika sana Feisal Salum kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hebu tuweke wazi Wilson Oruma, jambo la Feisal Salum linazidi kuwaumiza watu vichwa, bado wako njia panda. Kipi ni kipi na ukweli ni upi?
Ukweli ni kwamba Feisal ni mchezaji wa Azam FC.
Sahihi.
Hiyo ndio ukweli. Feisal ana mkataba wa mwaka mmoja na Azam. Yes, kwa hiyo ukweli ni huo kwamba Feisal ni mchezaji wa Azam.
Kwa hiyo zile zinazosema kwamba oh, mara breaking news, amerudi nyumbani, zile ni taarifa tu za kipropaganda.
Unajua ex King'ang'a.
Ex
Ex King'ang'a. Ni taarifa za ex. Unajua ex inaonekana bado hajaachika. Ameachwa lakini yeye bado hataki kuachika.
hataki kuachika.
So ndio maana unaona hizo taarifa zinatoka mara kwa mara, lakini Feisal ni mali ya Azam.
Mali ya Azam FC. Sawa. Msimu umemalizika. Wilson, bingwa umepatikana 24 25 Young Africans. Pengine kwa msimu mzima Young Africans alistahili kuwa sehemu ambayo amefika sasa hivi.
Of course amestahili. Umeelewa? Kwa sababu kama ukisema haustahili sababu zako zitakuwa ni zipi?
Ni zipi?
Umeelewa? Kwa sababu season hii hakuna timu ambayo Young Africans hajaifunga. Timu zote amezifunga, timu zote. Tena mnyama ambaye tunasema msimu huu ameamka kafungwa mechi mbili. Ngene mnyama kachangia pointi 6 kwa
Kwa Young Africans.
Young Africans. Umeelewa? Kwa hiyo to me hakuna neno lingine lolote ambalo unaweza ukalisema au ukaliweka zaidi ya kusema Young Africans wamestahili. Young Africans ndio standard wa mpira wa nchi kwa hivi sasa. Yeah. Kama unataka kuwa bora, manake kipimo kinapaswa kuwa ni Young Africans.
Young Africans. Sawa sawa.
Yeah.
Nikirudi kwa Simba. Simba alikuwa yuko vizuri huku mwishoni mwa msimu, lakini ni kama bahati haikuwa upande wake, kwa sababu alivyopoteza tu ubingwa wa Afrika, haya mengine yote akayapoteza. Unadhani mwishoni huku Simba alikuwa na changamoto sehemu gani?
No, mimi siwezi kusema kama ni bahati mbaya, lakini ni vitu ambavyo vimetokea kulingana na hali halisi ambayo Simba yuko nayo kwa hivi sasa. Sio? Simba umetuambia mara nyingi kwamba wako kwenye phase Phase ya kujenga timu yao.
Ya kujenga timu. Kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo kwenye kujenga timu unakwenda msimu unaona huyu hatuwezi kwenda naye kwenye mafanikio, unamwangusha huyu, unatoa. Kwa hiyo imetokea hivyo mara nyingi. Na msimu uliopita unajua Simba walifanya usafi. Sio?
Walipitisha fagio.
Walifanya usafi mkubwa, yale magogo yaliyooza mengi waliyatoa. So msimu huu kwenda kwenye msimu ujao pia kuna usafi ambao wanapaswa kuufanya.
Na tumeshaanza kuona wachezaji wakiaga.
Yes. Huo ndo aina ya usafi ambao Simba wanapaswa kuendelea kuufanya ili kuendelea kujenga timu yao. Maneno mengine ambayo nayasikia kwa mashabiki wa Simba ni ile kutema Big G kwa karanga za kuonjeshwa.
Za kuonjeshwa.
Umeelewa?
Mashabiki sasa
Yaani nikisikiliza maneno ya watu wa Simba kwa hivi sasa nasema tu hii ni kutema Big G kwa karanga za kuonjeshwa, kwa sababu yani hatua ambazo Simba wamezifika msimu huu, sio?
za kuonjeshwa.
Fainali ya kombe la shirikisho ya kwenye NBC Premier League, mechi ya mwisho ndio imeamua bingwa, wakati msimu uliopita
Shirikisho. Bingwa. Alimaliza nafasi ya 3.
alimaliza nafasi ya tatu na msimu kwa Simba uliisha mapema sana. Umeelewa? So kama Simba wakikaa peke yao ndani bila kelele za nje, yani wakajifanyia assessment, unajua kuna hizo nyakati kwenye maisha lazima zifike, sio? Kuna kelele nje, lakini unajifungia peke yako chumbani, unaanza kujifanyia analysis, sio?
Ndio.
Malengo yangu yalikuwa ni yapi? Target zangu zilikuwa ni zipi?
Ni zipi?
Of course nje kuna noise nyingi, na unajua Yanga hakuna timu inajua kusimanga kama Yanga.
Sahihi kaka. Hapo tu.
Umeelewa? So sometimes Simba wakisikia haya masimango yanawapa reaction tofauti, lakini wakikaa ndani wao wakiwa kweli na nafsi zao, huwezi kusema msimu huu kama Simba amefeli.
Na wameenda mbali zaidi, wanasema kwamba hawamuhitaji tena mwenyekiti. Licha ya kwamba mwenyekiti huyo huyo ameisaidia timu kufika katika hatua ya fainali ya michuano ya shirikisho.
Hiyo nimeshazungumza mara nyingi na wana Simba. Yeah, nishazungumza mara nyingi na mashabiki wa Simba.
Mara nyingi sana.
Wanataka mwenyekiti Murtaza Mangungu, wanasema wanataka fanya aondoke
Aondoke.
kwa sababu
Wamefungwa sana na Yanga mara 5, lakini pia wamekosa ubingwa.
sasa kwenye hayo yani Murtaza Mangungu alipaswa kufanya nini? Yani yeye alipaswa kufanya nini? Kwa sababu unajua mashabiki wa Simba wengi ukiwasikiliza ni kama
Wanataka nini?
hawajui, hawajasoma na hawajui katiba yao. Na hiyo ni shida kubwa sana. Hawajui na hawajaisoma katiba yao.
Katiba yao.
Vitu vingi ambavyo wanamtaka Mangungu avifanye hawajampa nguvu kwenye katiba yao.
Okay.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Yani kuna job description ambayo wao mashabiki wanaitaka Mangungu aifanye, lakini hiyo si ilipaswa kusema kwenye katiba yao kwamba mwenyekiti wa Simba anapaswa kufanya 1, 2, 3.
Kwenye katiba ni kweli. 2, 3.
Lakini ukisoma katiba ya Simba, mwenyekiti kazi yake kubwa ni kufungua mkutano mkuu wa Simba na kufunga mkutano mkuu wa Simba. Haya ndo majukumu makubwa ya mwenyekiti wa Simba Sports.
Ya mwenyekiti. Sawa sawa.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Tofauti na hapo, Simba inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi. Ndio? Kwenye hii bodi ya wakurugenzi ya Simba ambayo ndio inaendesha club, Murtaza Mangungu ni kama alivyo shangazi Asha Baraka tu.
Asha Baraka.
Ni mjumbe kama alivyo shangazi Asha Baraka tu.
Ni kweli mjumbe.
Sio? Mwenyekiti wa hii bodi ni mwekezaji Mohamed Dewji Mo.
Mohamed Dewji.
Sio? Ina maana vision na mission, malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu ya Simba yako kwa mwenyekiti wa bodi ambaye ni mwekezaji. Sio? So kama kuna sehemu mnasema Simba wamefeli na kama kuna ulazima wa mtu kujiuzuru, sio? Maanake mtu wa kwanza kujiuzuru anapaswa kuwa ni mwenyekiti Mwenyekiti wa bodi,
Ambaye ni Mo.
sio mjumbe wa bodi, kwa sababu Mangungu ni mjumbe wa bodi.
Ari.
Au kama mnataka mjumbe wa bodi ajiuzulu, basi sio mjumbe mmoja, ni bodi yote ijiuzulu.
Bodi jiuzuru sasa.
Sio, tunanielewa?
Nakuelewa kaka.
Yaani bodi yote ya Simba
Iachie ngazi.
kama kuna ulazima wa watu kujiuzulu, ambao mimi siuoni.
Huo ni huo lazima.
Sioni ulazima wa watu kujiuzulu kwa sababu si tangu msimu unaanza tunaambia hii timu inajengwa. Fadlu akizungumza anasema hii timu tunajenga.
Timu inajengwa.
Sasa timu inayojengwa imecheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Ubingwa umeamuliwa siku ya mwisho ya msimu. Nusu fainali, ulazima kujiuzulu unatokea wapi? Mimi sioni.
Bila maoni yako wewe.
Maoni yangu mimi.
Kiulizo wewe huoni.
Kwa sababu tunasema mafanikio ni mchakato wa muda mrefu. Sio, hayapaswi kupimwa kwa matokeo ya muda mfupi. Si ndio? Mafanikio it's a process, ni mchakato. Si umeelewa? So katika hizi nyakati ambazo tunaenda kwenye kipindi muhimu cha kusajili timu, cha usajili, kipindi cha usajili ambacho Simba wanapaswa kutulia, kuangalia wamekwama wapi timu yao, wafanye usajili. Sio? Lakini mkishaanza miruzi kutoka huku sijui mara unasikia watu wanazungumza wasema oh, si kuna bonus zilitoka hazikufika kwenye timu bra bra bra, haziwasaidii wao wenyewe.
Sawa sawa.
Sio? Nyakati kama hizi walipaswa kuwa na utulivu, timu yao haijafeli, sio?
Watulivu.
Of course kufungwa mara tano mfululizo na Yanga inauma, umeelewa? Lakini wanapaswa kufesi huo uhalisia.
Sawa sawa.
Yeah.
Jana bwana, ule mchezo wa fainali ulivyomalizika, nilipita kwenye page yako nikaona umeandika andiko moja hivi, alafu ni kama vile ukamalizia, ungekuwa ni wewe ungemwambia Ally Kamwe awe humble tu. Mbona kuna picha pale ya rais alikuwa amemvalisha medali Ally Kamwe, nikaona umepita na andiko lako pale.
Mm?
Umetuacha kwenye mataa hapo Wilson, au nilisome lile andiko?
Nimesemaje?
Ili hapa ili. Wilson, ulituacha mataa pale.
Nikasemaje?
Ulisema hivi, sijajua katibu Kidao na President Karia wanamwambia nini kijana hapa, lakini ingekuwa ni mimi ningemwambia be humble, don't get beyond yourself. Haya ni maisha, wachawi hai.
Ya, unajua haya maisha yalivyo, ziko nyakati ambazo unaweza ukajikuta unasahau huyu unasahau wewe ni nani, si umeelewa?
Ni kweli.
Ya. Kuna vitu vingi vimetokea hapo katikati, na unajua Ali ni mwanetu, Ali ni mshikaji wetu, sio?
Kijana mwenzetu
Yeah. So sometimes unaweza kumuona kuna vitu anazungumza unasema huyu sio Ali.
wewe huyu.
Sio? Huyu sio Ali.
Si wali.
Na inawezekana hata yeye mwenyewe kuna vitu ambavyo anavizungumza kwa sababu ya unajua ukishakuwa kwenye ile nafasi, sio? Unafikiria vitu vingi, mashabiki wa Yanga nchi nzima, mashabiki wa
Ile pressure ile.
Yanga serikalini, unajua si kiongozi yule ni shabiki wa Yanga, sio? Alafu mimi ndo msemaji wa Yanga sasa. Unaelewa? Mimi msemaji wa Yanga.
Mimi ndo msemaji wao.
Sio, unaelewa? So sometimes unazungumza vitu ukiwa umebeba hayo mambo. Is it? Lakini unakuta ukishamaliza kuzungumza alafu ukatoka kwenye zile mic, uko peke yako chumbani, alafu unasikiza kile ulichozungumza, so, kweli huyu kweli ni kwa mimi huyu?
Mimi huyu unajiuliza hapo.
Hapo uko peke yako unajua. Unaelewa?
Nakuelewa kaka.
Alafu uko mwenyewe tu hapo. Sio zile mic uzioni wala zile perception za mashabiki wa Yanga, si viongozi fulani ni Yanga, huzioni tena.
Wale watu waoni.
Uko peke yako tu. Alafu unasikiza clip.
Ka?
Huyo ni mimi? Naamini hizo nyakati